Ah, jana sijalala kabisa.
Kwa nini?
Nilikuwa nakuwaza wewe.
Nalijua tu atasema hivi.
Yaani kila nikifurukuta huku na kule usingizi hauji. Yaani mpaka nawaza mtoto amenipa nini mimi jamani.
Siwaze bwana.
Hamna, unajua kwa sababu nakupenda sana.
Napenda pia. Mm.
Ah, poa. Na machungwa leo matamu tofauti na juzi eh?
Mm. Mimi niko sawa sawa tu. Mm.
Sijui labda mdomo wangu.
Mm.
Naona wapenzi kwenye mapenzi yenu jamani. Mambo zenu
Nzuri.
wazima.
Lazima. Mbona ukuja mpaka huko?
Kama kuja kutembea jamani.
Sio kuna timbwili timbwili nyumbani.
Hamna, umeuliziwa nikajua upo huku. Kwa hiyo nikuja kuangalia huku kaeka kidogo tuondoke.
Mama hajaanza timbwili timbwili lake.
Sio sana.
Unajua ukiwa huku mimi naogopa. Naogopa sana.
Sasa maana nimekuja jamani kufuata ili tuondoke.
Vipi leo mzee Mbilo hayupo?
Yupo.
Naona leo umekuja una furaha furaha.
Hamna, sasa kila siku jamani ndio nauza. Mimi nimemfuata bibie bwana, tusikae sana tuondoke.
Haya poa, tumalizeni haya machungwa basi, alafu utaondoka. Sawa?
Poa.
Jamani, hawa watoto wa siku hizi yaani wakikaa ni kutafuta matatizo tu eh? Kalue mwanangu, wewe mwenyewe hata ujimakii, baba yako amefariki, nimebakia mimi mama yako peke yake, sijitambui mimi wala sijijui, hali ni kama hii. Yaani mtoto anatafutia balaa, yaani anatafutia balaa kabisa. Ukae na mtoto ajitambue, angalia na maisha jinsi yalivyo, angalie na umaskini wetu, kwenda kurupusha familia ambayo hata tukisimamishwa nayo uwezo pia hatuna. Mimi mwenzenu la kufanya wala sina. Kalue mwanangu atafutia matatizo mimi.
Machungwa mengine si nitaenda nayo nyumbani.
Mm.
Inshallah.
Leo tumeshika ule baya.
Mbilo watatu ni mwanaye.
Tu. Ndio zetu bwana. Bwana angalia. Acha rudi nyumbani. Bwana atakuja tena.
Ah, karibuni.
Haya, bye.
Poa. Ah, mama kumbe huko.
Ah, mimi nimekuja saa nyingi hapa. Mpaka hizi mboga hapa nimechuma.
Leo unakuja asubuhi asubuhi mama.
Nasema hivi mwanangu Kalue.
Naam mama.
Haya, mbona atafuta matatizo?
Kwa nini mama?
Hawa wale watoto wa mzee Mbilu hapa shamba wamefuata nini?
Sasa mama wale si wanafuata machungwa.
Wamefuata machungwa.
Eh mama.
Hivi wewe huyu mzee Mbilu humjui kuwa na matatizo? Kwanza yeye mwenyewe ajitapa kwa vile ni tajiri, ana mashamba yake na ng'ombe wake, hela zimpigi chenga. Halafu wewe ufikirie, una baba wewe, baba si amefariki? Ni mimi tu na wewe mwanangu, nakutegemea. Hapa shamba ulime, utoke hapo ukalime vibarua, mimi mamako je chuma mboga kama hivi, tupate riziki tule. Leo nitafutia matatizo na wewe mwenyewe ujitafutia matatizo.
Lakini mama wale wamefuata machungwa tu. Hakuna kitu chochote kinachoendelea. Na wewe kama umetuona tumekaa pale, sasa mama mtu aje afate machungwa. Mimi nimeamua tu kwamba nikae nao tupige story.
Sasa nakwambia hivi, mimi kwa vile ni mtu mzima, ndio wa kwanza kuzaliwa na ndio nimeanza kuiona dunia na najua mengi. Nasema hivi, wale watoto hapa shamba siwataki wafike. Umenisikia?
Ah, sasa mama wewe utakuwa sio maisha. Sasa tutaishije na watu hivi?
Sasa nasema hivi, mimi kama mzazi nimesema, manake wewe wazikaanga mbuyu, alafu uache wenye meno watafune. Nimeshasema sitaki kuwaona hapa shamba.
Vipi?
Safi mama.
Poa mzima.
Nashukuru Mungu wa jambo nyumbani.
Hawajambo. Vipi tangu jana?
Jana
Jana.
wanitania sasa hivi.
Sasa jana mimi nimekuja mchana.
Sasa tumekutana juzi tukaagiana kwamba jana ndo unakuja, alafu jana nimekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni wala sijakuona. Sasa hivi unaniambia habari za jana.
Ah. Jana nimekuja mchana.
Mwenzako yuko wapi?
Ameenda kisimani, shikamoo.
Marahaba. Je, wewe mbona hujaenda?
Mimi namalizia malizia usafi niende.
Haya.
Haya.
Ndio usinitanie.
Ah, basi mimi jana mfano mwogopa baba jana. Baba alikuwepo.
Ah. Niambie.
Poa, vipi leo uendi shamba?
Leo siende kabisa jinsi nilivyochoka. Alafu niko na mtoto mzuri kama yeye nitaendaje shamba?
Jamani, stand out.
Wewe uende shamba.
Eh?
Yaani naenda shamba.
Wewe mwenyewe tangu uzaliwe hujawahi kwenda shamba, jinsi unavyoishi nyumbani kwenu pale. Ah, leo twende shamba. Niende nikakukondeshe au umeumia kidogo, kurudi nyumbani utasemaje?
Jamani, sinajifunza. Najifunza, kwani nikija kuishi na wewe utaenda peke yako shamba?
Hamna, lakini wakati huo sitakuwa tunaishi wote. Lakini sasa hivi tayari sina, yaani sina mamlaka na wewe.
Haya.
Vipi? Hapo kwa kuna kitu nimesahau.
Kitu gani?
Jana nilienda huko Kiruku. Kuna kitu nimekichukua nikuletee kwa ajili yako.
Kitu gani?
Mbona haraka? Hebu fumba macho kwanza.
Sijui kanipa mdudu.
Wewe unaogopa mdudu?
Sana. Nifumbue.
Ah, usifumbue mpaka nikwambie. Ah, fumbua.
Kaluwe. Ulijuaje kama unapenda kitu?
Hamna, yaani mimi nikikutazama najua kila kitu ambacho nakipenda.
Asante.
Huyu Ndanda yuko wapi?
Ameenda kisimani.
Ameenda kisimani?
Eh.
Haya.
Sasa tunaenda kule kule kwa juzi.
Ndio. Twende.
Tayari.
Ndio. Ah, nakutaka kuniangusha na pressure ndipo.
Hivi una akili wewe?
Akili gani kwani mimi nikwambiaje?
Haya, anguka na pressure. Anguka. Tena chukua hizo ndoto hizo.
Bwana.
Hivi unajua kilichotokea?
Bwana mtoto.
Kwani kuna nini?
Unajua kilichotokea nakuuliza?
Mimi najuaje? Kwani niko na wewe?
Umeondoka saa ngapi nyumbani?
Saa 12.
Saa 12 tena umekaa sasa za kike. Saa 12 umekuja huko.
Kofia.
Twende.
Ubuyu wako. Kwa balaa. Ubuyu sijui nile mwenyewe, sijui nimwekee mpaka aje. Ubuyu.
Love you, oh baby, I love you, oh sweetie, My super angel. I love you, oh baby, I love you, oh sweetie.
Dan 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 dan. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Dan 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 dan.
Mie na vile umenikamata kamata, mimi kwako sijiwezi, na vile umenikamatia nyota usiku mara mwezi. Oh baby special for you, oh baby special for you, usiweke roho yako juu, penzi langu lako tu.
Mama Ndanda, hivi Ndanda ameenda na sururu na shepe au kaenda na nini?
Abe. Tena na ndoa yake.
Sasa tokea saa 12 mpaka saa 5 yule mtoto hajarudi. Alafu amekaa tu hapo.
Sasa nimfanye nini mimi?
Wewe una roho mbaya. Wewe una roho mbaya.
Roho mbaya yangu inakujaje?
Haiwezekani mtoto umwache tu kaenda kisimani tokea muda huo.
Roho yangu mbaya inakujaje mimi?
Ndanda mwanangu. Uko salama?
Niko salama basi.
Marhaba. Marhaba. Unaona mama Ndanda? Unashindwa hata na Sofia kaenda kumtafuta mwenzake. Wewe umekaa tu hapo.
Sasa kwani mimi ni mtoto mdogo yule? Mimi ni mtoto mdogo yule. Yule sio mtoto mdogo, ni mtu na akili zake. Siwezi mimi nikamfuatilia.
Yule ni mtoto mama Ndanda, ujua hilo. Yule ni mtoto, bado unafanya ni mtu mzima mwenzako. Unashindana naye? Hiyo ni roho mbaya hiyo.
Wewe yule mtoto
Nasema hiyo ni roho mbaya.
ndio unayempenda. Wewe sasa ndio ungenyanyuka ukamfuatilia. Sasa mimi niende nimfuatilie kazi gani? Wewe mwanamume si wampenda huyo? Si wampenda huyo mtoto wako? Ampende. Sasa ni mwanzo huo. Tirela inakuja.
Si nilikwambia mimi. Hari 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 umenifuata mpaka kule bwana. Umekuja umenipa pressure, baba asema, baba asema, baba asema, baba asema, mbona nimefika hajasema chochote?
Kwa hiyo alipofika hajakuuliza.
Mbona hajafoka? Kama umefanya kosa mbona hajafoka?
Haya pale ulikuta sherehe au?
Ah. Niache.
Wewe ulikuta sherehe pale?
Niache bwana. Ah.
Au unataka yule mwanamke watu awe katika hali gani katika hii nyumba? Ha? Hivi unajielewa wewe kweli na kujitambua? Unaondoka asubuhi mpaka saa 5. Ha? Kweli? Au unataka siku nyingine nikuache mimi?
Ah, bwana. Sasa mimi nimefanya tatizo gani?
Ah, kwa hiyo siku nyingine mimi nikisikia nisije kule.
Wewe mwenyewe.
Nisikufuate kwa kile kibwana chako.
Mwenyewe.
Siku nyingine tena.
Ah.
Nakwambiaje, siku nyingine tena utaenda kama nitakufuata.
Naenda vizuri.
Na utafuata huko huko kama utafanya supu haya masikio yatakatwa.
Maneno tu.
Eh. Ah. Ah, kumbe kiranga changu mimi kukufuata kule. Eh.
Wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe. Ah, shoga yangu mwenye kiranga ikiwa matanga la pei pole. Nimekoma. Mwanzo leo, mwisho leo. Sio kuja kukutwa huko likikukuta la kukukuta. Sio kuniambia Sofia, Sofia. Haya ameshisha hapa. Upo.
Umeniuzi kweli yani. Ah.
Nikupe sindano jishone. Nikupe sindano jishone. Siku nyingine tena kama utaniona na ndoo zangu mkuku mkuku dada. Subutu. Hapa hapa tuli. Kuja kufanya masupu ndo utajielewa.
Odi dada.
Karibu.
Sasa hivi salama tu sijui.
Salama vipi ya? Vipi kwema?
Sio kwema.
Kulikoni?
Kulikoni wewe ni kama mzazi na mimi ni mzazi.
Ndiyo.
Nimekuja hapa kwako kwa ajili ya hawa watoto wetu.
Ndiyo.
Wana mchezo ambao wanaocheza.
Nisikilize sasa. Kama wewe hilo jambo upendezewi, ni kama mimi mwenzio. Mimi hapa juzi kati hapa nilitoka nikaenda zangu shamba kwenda kuchuma mboga. Mpaka nafika kule, bwana watoto wako niliwakuta kule shamba na mwanangu.
Lile swala dada, mimi sikupendezewa kama mzazi. Maanake hawa watoto wa siku hizi ni wafitina. Hawa watoto wa siku hizi si watoto wa kiume, si watoto wa kike, hawasikii. Lile swala sikupendezewa, mimi nilimwita mwanangu nikamkalisha chini. Tena mkalisha chini na kumkomesha, nikamwambia iwe mwanzo na mwisho. Huyu Ndanda na huyu dadake nisiwaone hapo shamba. Sasa ukiniambia hivyo dada, ni kweli, lakini mimi nilimkomesha mwanangu. Lakini sana nashangaa nilimkomesha, nashangaa ukiletea kesi hiyo.
Ni sawa. Kama wewe mzazi uliwakuta kule shamba, kwa nini mimi mwanamke mwenzako usiniite? Tukakaa chini tukatengeneza, kulikoni baba mtu akielewa. Wewe alikuwa ndio uniite mimi kama mzazi mwenzako, na wale ni watoto. Mzazi kama mzazi, mimi wa kwangu ni wa kwako na wa kwako mimi ni wa kwangu. Wewe kwa nini kilikushinda hivyo? Leo naona mpaka hivi mambo yameshaharibika, baba wa mtu kashaelewa, na mimi hapa nyumbani hakukaliki.
Nisikilize sasa. Mimi nilikanya wangu kama wangu kwa kutokana na hizi habari, wala sio siri. Huko nyumbani kwako kuna wale wanao wale wa kiume wamwinda mwanangu, mumeo amwinda mwanangu. Kwa hizo habari mpaka maskani ziko nje. Mimi nilisimamishwa na vijana maskani kabisa na kuniambia, Mama Kalue, kama mtaka Kalue kaa naye chini umwelezee achane na Ndanda, sivyo atapoteza maisha. Mimi ndo nikamkanya mwanangu. Sasa na kama wewe umeona wanao waona uelewelewe, ulikuwa ukae na wewe uwakae kama ulivyomkanya mimi mwanangu. Haya, mbona alilaumu?
Sasa kumbe wewe mzazi mwenzangu, kuna maneno makali kama hayo, na maneno yote hayo ni hatari. Wale wanamtafuta na mapanga, huyu anamtafuta na mapanga na magongo. Unafikiri wewe atakosa ni wewe au nitakosa ni mimi? Wewe ulikuwa tukae chini, lakini mwenzangu, mbona kwa nini kulifanya hivyo? Wewe mama Kalue, mimi nakulaumu. Wewe ungekaa na mimi tukakaa, manake watoto hakuna asiri wao ni mama. Kwani ulishindwa kwa nini mwenzangu? Leo mpaka hivi linatokea. Sasa yule atakosa ni nani? Hata kama mimi nitaharibikiwa, lakini na wewe utakuwa uko wapi na mtoto wako? Mnamjua wote hapa kijijini, mnamjua baba yake yule Ndanda alivyokuwa na dasturi nzuri. Maanake ukisema ni mbaya, shoga yangu, unaona unamuonea. Ya kwake ni nzuri, yule ni mume wangu namjua mimi. Lakini wewe mwenzangu unalo jambo unalolitaka. Mimi nitarudi nyumbani kwetu, lakini na wewe cha moto utakiona na mtoto wako. Mimi kwa hiyo
Hapo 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 mimi ninalolitafute hivi, hii dunia ya leo kuna anayemshawishi mwanae akamwambia tongoza? Au wewe tuseme wale watoto wako uliwaambia nendeni mkamtafute Kalue alipo? Dada, mbona anivunjie heshima? Mimi na wewe sasa ni kukaa ili tujue hawa watoto tutafute mbinu gani, kutokana na hawa watoto ni akili zao tu dada, si kwa ajili ya mawazo ya wazazi. Na hayo sasa unaoniambia ndio nishapanda hasira tena sana. Hapa naposema hii hamu ya kutwanga pia sina mchi dada na ubwaga. Kanga pia nazibwaga. Nenda zangu shamba.
ansikilize.
Mimi sina mjadala.
Njoo kwanza, njoo mzazi mwenzangu, mama Kalue.
Sitaki dada, sitaki. Mimi siji.
Basi nenda, utajua mwenyewe na mtoto wako. Litalo afika hospitali hayo, kwani mimi nitalia? Mimi mwanangu utakuwa bado mko naye.
Mwanangu Kalue.
Ndiyo mama.
Mwanangu, hivi ninavyosema kwa nyumbani ushakinukisha.
Haya, kuna nini tena?
Tena umekinukisha vibaya. Unajua mama Ndanda kaja hapa nyumbani kunichana. Tena amenichana mpaka majirani wote wametoka waniangalia mimi. Anavyodai yeye kafukuzwa na mume wake, lakini sababu kubwa ni wewe.
Ah, mama bwana, mimi nimechoka bwana. Kila siku Ndanda Kalue, Ndanda Kalue. Kwani haya mapenzi tumeanza sisi?
Hata kama kuanzisha wewe, lakini kumbuka yule ni mtoto wa watu, na wenye watoto wenyewe hawataki na mtoto wao. Si umwachane umwache? Kwani lazima?
Mama, sikiza nikwambie. Mimi Ndanda nampenda tena nampenda sana. Na yeye pia ananipenda sana. Kwa hiyo mimi siwezi kuachana naye Ndanda. Sasa leo kila siku Ndanda Kalue, Ndanda Kalue. Ah, mimi nimechoka.
Lakini mara kwanza nilikuja hapa nikaja kukuelezea. Wazikanga hizi mbuyu. Hizi mbuyu hutazitafuna peke yako. Sasa leo mimi natukanwa na mama Ndanda, lakini sababu gani? Ya kwako wewe.
Mama, ngoja mimi nikwambie. Huyo mzee Mbilu, huyo mama Ndanda, wewe wacha wafanye chochote watakachokifanya. Hata akiniua na aniue, lakini mimi siwezi kumwacha Ndanda kwa sababu mimi nampenda. Sasa leo
Ndo hayo nayosema. Ndo hayo nayosema.
Ndio maana sisi hili kabila letu la Kisambaa lina msemo unaosema tindi likomwa ni ufyasi. Yaani ndizi iliponzwa na uzazi, na ndio maana ikakatwa. Na ndio maana mimi mama Ndanda ananitukana kwa ajili yako. Na haya sasa unaoyapanga haya na huo ubishi wako. Haya tuangalie utakavyo.
Potelea mbali bwana. Mimi siwezi kumwacha Ndanda.
Ndanda, una tatizo gani? Mbona umeniita huku porini jamani?
Mwenzangu, na jambo nataka kukwambie. Nimekutoa kule mbio mbio, sikutaka baba asikie.
Ni jambo gani?
Unajua si na maneno. Unasema nataka nikuagize.
Wapi?
Kwa Kalue.
Wewe tena.
Ndio mimi. Unajua jana nimekutana naye. Tukaidiana leo tukaonane. Lakini sasa hizi kazi zimenibana, kwa hiyo sitoweza kwenda kukutana naye saa hizi. Ila nitakapomaliza kazi zangu baadaye nitaenda kukutana naye.
Baadaye sana.
Na wewe nishakwambia baadaye.
Jamani, nataka nikifika pale ndio na uhakika mimi.
Ah, basi ukifika mwambie, yani baadaye ya saa 10.
Sasa sije kata shoga yangu. Si unajua kule mama kaniachia kazi. Nishamaliza kazi za mama, mimi nitaenda, mimi tena na wewe.
Sio mbaya.
Basi ndio zetu, tunajua tumeondoka kule.
Ila usiache kwenda.
Jamani, nitaenda.
Haya.
I love you, oh baby, I love you.
Ah, vipi? Kuna mpya gani leo?
Poa mzima.
Freshi.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Wewe umependeza ndo?
Hamna, nilikuwa nataka niende zangu huko kijijini, kuna mazagazaga nataka nikachukue. Unajua jioni akaribia hii tena tunaandaa mambo mapema.
Wacha. Mimi nimepata salamu zako bwana nikuletee.
Ndanda wa? Anasema
Amesema jana mlikutana lakini hamkukaa kuongea, si ndio hivyo?
ndio.
Akasema leo baadaye akishamaliza kazi zake atakuja.
Ah, ni kweli, maana jana tuliahidiana kwamba asubuhi yeye aje. Sasa nimekaa asubuhi, mchana, naona jioni hii inaisha tena hiyo. Nikaona pengine hatuweza kuja tena, ndio maana nilikuwa nataka nitoke.
Hamna, mambo tu alikuwa mengi nyumbani, afu mzee naye si unamjua habari zake. Akitoka akiwa Kwa hiyo ndio hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo mida mida atakuja. Namalizia tu kazi ya mwisho anakuja zake.
Basi sawa, mimi na maana pia hiyo safari yangu naigairi, pengine nitaenda baadaye, yeye atakapokuja tukiongea tukimaliza, baadaye nitaenda.
Basi sawa, acha mimi niende, ujumbe nishaufikisha. Acha mimi ndo zangu nyumbani.
Taki machungwa leo.
Na kazi bwana, siku nyingine nitakuja kula machungwa.
Ah, basi poa, wewe nenda, mimi nipo hapa namsubiri, ila msije mkanieka tena.
Sawa. Kwa nini sasa?
Ah,
Mimi sishakwambia uniamini au?
basi sawa.
Poa, baadaye.
Ah, poa. Ugali mgumu kama umepikwa na mwanamume.
Kundwa ncheka.
Hamna. Ah, lakini mzuri, sababu wanaume kama sio watakiwa tule ugali kama huo. Unajua?
Kwa hapo nimepatia nimekosea.
Wewe tena unakosea. Tule, lakini subiri kwanza. Ngoja nikulishe. Sababu mimi nishaanza kula. Hata ukila wewe tena haina shida. Nikupe bamia au nyanya chungu?
Mchuzi.
Mchuzi tu.
Antania.
Hamna. Ah, basi kula.
Kalua unatania.
Ah, basi kula. Umefurahi. Vipi, mbona ule anaangalia tu?
Nifurahi tu kuangalia.
Ndanda. Sijui kama nitakuoa.
Mbona niambia maneno haya?
Hamna. Unajua babako jinsi alivyokuwa mtata yule.
Nikwambie kitu. Usimuogope sana babangu.
Eti eh?
Yaani usimuogope.
Sawa.
Lakini utanioa.
Basi sitakuoa. Vipi? Sasa mbona hutaki kuendelea kula?
Sio kunioa.
Nawe, alafu nikwambie kitu. Kuna mimi nimeshaongea na mama. Aje nyumbani kwenu aongee na mzee Mbilu, wakielewana basi ndoa yapita.
Hao ndo maneno ndio nilikuwa nataka kusikia.
Isitoshe eti. Isitoshe pia nimefikiria pia kuuza hili shamba ili tuweze kupata hela ya kukizi kwenye ndoa yetu.
Mimi ndo maana nakupendea hapo tu.
Kweli.
Kweli vile.
Tule ugali.
Nitakula. Najua mimi siponioa wewe. Sinafanyaje mwenzio?
Twende. Leo nimekwambia hivi. Yaani unafanya wewe.
Mbona unataka niue mume wangu?
Nataka fanyeje?
Umekosa nini?
Unanifanya mimi mjinga, unafanya mimi mjinga. Mimi ni mjinga. Yaani unajua kila kitu, kila kitu unajua.
Kitu gani mume wangu?
Sasa nakwambia hivi, uende ukaniletee mwanangu hapa.
Mimi nitaenda kumtoa wapi mume wangu?
Utakwenda mtoto unakujua wewe. Tena nakwambia ondoka. Ondoka nisikone. Yaani mimi nakwambia kabisa sitofanya mjinga kiasi hicho. Nimetoka kufanya mjinga mimi. Yaani Kalua. Yaani mimi anifanye mjinga kiasi hiki. Mwanangu kila siku naambiwa ameenda kisimani kuanzia saa 12 mpaka saa 5. Mama mtu kumbe anajua. Ama zake mama mtu, ama zake Kalue. Hapa narudi na mwanangu Kalue, kitakachotokea kitajulikana. Na wewe mwanamke huko ulikoenda ulichokitaka kitakuwa. Kama utakobaki wewe na Kalue na mwanangu, mimi kitakachotokea atajua Mungu mimi.
I love you, oh baby, I love you. Na vimacho kodo, oh my baby, ukirembo. Ona, sijui hata umefunzwa na nani.
Oi, mambo.
Safi vipi?
Oh, mzima.
Fresh kwema?
Huyu huko sio kwema.
Haya, kuna nini tena?
Ndani nimemkuta.
Ndanda alikuwepo hapa lakini ameondoka muda si mrefu. Vipi kwema?
Sio kwema.
Haya.
Asubuhi mama amefukuzwa.
Mzee Mbilu huyo.
Ndio wewe umesema akamtafute Ndanda. Na yeye mwenyewe mzee Mbilu sasa. Huku anapanga, huku ana bakora. Akifika huku. Yaani huku akifika ndugu yangu. Sijui itakuwaje.
Lakini Ndanda hapa ameondoka muda kidogo, pengine ameshafika nyumbani. Labda amepishana njia tu.
Basi acha mimi niende.
Haya, poa.
Baadaye.
Haya.
I love you, oh baby, I love you,
Wewe yule pumbavu mwenzako yuko wapi?
Umenikamatia nyota usiku mara mwezi. Oh baby, special for you. Oh baby.
Una nini? Kaa chini. Hebu kaa chini.
Love you, oh baby, love you, I love you, oh sweetie.
Mimi hapa. Wewe nimekukosa. Lakini ngoja nitafute mjinga mwenzako hapa. Maanake tunafanya na wajinga sana. Yaani mimi mtu ni mlee mpaka afike makamu alafu mtu aje nifanye mpumbavu. Ngoja nitazame huko.
Kalu, una nini?
Naam mama.
Nakuuliza una nini unaokuja mbio humo mpaka ujipiga na viambaza ingia ndani? Mpaka nataka kuniangusha pressure mimi.
Mzee Mbilu mama.
Ana nini wa mzee Mbilu?
Mzee Mbilu amenikuta pale nyumbani mwenyewe naimba imba. Sasa mimi nashangaa mtu anipiga mabapa ya panga. Si ndio maana nikaanza kukimbia sasa mamangu.
Wakumbuka alipokuja shamba mimi nilikwambia nini? Nilikwambia hapa siwataki wale watoto wa mzee Mbilu wafike hapa shambani. Eh?
Sasa mama, kwani mimi Ndanda nina mahusiano naye gani?
Ndio hilo anaye si babake kuwa atembea naye ndio maana akakupiga mapanga.
Sio kweli mama.
Sio kweli vipi sasa angekupiga mapanga? Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo achana na Ndanda. Kama hutaachana naye kuanzia sasa, mimi si mama yako.
Sasa mama, maneno gani unaongea?
Nasema hivi, mimi nishakukanya sana zaidi ya mara 6 na kuendelea. Kwa hiyo mdomo wangu ni huo. Ukiendelea kutembea na Ndanda, kuanzia sasa mimi si mama yako. Mpaka ukumbi wa Mungu.
Sasa mama, ndo maneno gani? Mimi najua utakaa hapa utanifariji mwanao. Leo anaongelea maneno magumu. Maisha gani sasa?
Love you, oh baby, love you, I love you, oh sweetie.
Ah, vipi hali dada?
Nzuri za siku.
Nzuri, kwema.
Kwema shemeji.
Ajambo.
Karibu.
Haya ndugu yangu. Ah, vipi na misukosuko?
Ah, nashukuru misukosuko ile dada hapa katikati palikuwa na misukosuko, lakini hivi sasa ile misukosuko ikawa imetulia. Hata mwanangu pia Kalu hivi sasa mwenye huyo apita tafutia riziki zake. Roho pia hivi sasa dada imenitulia ufu. Nashukuru.
Isikutulie dada. Mwanao dada avuta bangi. Mwanao ni mlevi.
Huyo mwanangu mimi Kalu anywa pombe, avuta bangi.
Huyo mwanao wewe Kaluwe dada. Avuta bangi dada.
Haya alianza lini mwanangu mimi?
Habari ndio hiyo dada yangu.
Lakini sasa nikwambie dada, haya yote kayataka mama Ndanda na baba Ndanda. Make siku hiyo dada, mama Ndanda alinijia jicho pima. Wajua dada kuja hapa kuja kufanya vurugu na kunishtumu kuwa naonekana mimi namtuma mwanangu. Hivi dada, nataka nikuulize, kuna mtu anayemtuma mwanae akamwambia nenda katongoze? Au wewe wa kike nenda katongozwe? Hichi kizazi cha leo kila mtu ajipangia mwenyewe kwa watoto wetu.
Hamna.
Sasa yote dada wameataka wao.
Basi mimi hizo story mwanangu Sofia ndo alizoniletea za huyo mke sasa nikupe. Huyo mke kwao hashindi, hali wala hanywi. Dada nkuzurura tuna mji.
Wanaambia mimi nilikuwa najua ni huyu mwanangu tu, hata kumbe hata mtoto wao.
Ah, mapenzi. Mpaka mtoto wape hivyo hivyo bwana. Shoga yangu mimi nyumba ya bati sio maji bwana. Nikisikia neno naja kupasha hapa kweupe. Japo kama nitambea lakini bwana mimi umbea kazi yangu.
Dada nakushukuru, manake haya kwa sote wawili, manake alitamba siku akasema mimi ndo nitakayepata hasara, yeye wake hatapata hasara. Lakini wayaona haya, tumekataa kona, tumekubali penalty. Dada, goli la bure tena la kisigino.
Ndio hivyo basi mimi nenda zangu. Mgande kama maharage yangu sija kamwaika huko.
Haya dada. Haya nakushukuru dada, hata ukipata mengine dada niletee.
Wala usijali shoga yangu.
Nakushukuru dada. Jamani, watu tusiokaa, wazazi mtu ukiona jambo tukaja, wazazi tukakaa kama familia tukasaidiana. Haya yote watakao wenzangu.